Wakazi wa Mivinjeni Buguruni jijini Dar es Salaam Wameishukuru Mamlaka ya Maji Safi na Maji Taka Dar es Salaam (Dawasa) kwa kutatua kero iliyokuwa ikiwasumbua kwa muda mrefu ya kuziba chemba inayojaa maji taka mara kwa mara na kusababisha kutapakaa mitaani, jambo ambalo ni hatari kwa afya za wakazi wa maeneo hayo. Wakizungumza na Global TV kwa nyakati tofauti, wakazi hao wamesema tatizo kubwa linalosababisha maji hayo kutapakaa kwenye mtaa wao ni kwa sababu DAWASA wamekuwa wakishughulikia tatizo hilo juu juu na si kulimaliza kabisa.
Mimi naitwa Kaisi Ali Ruta, ni mkazi wa hapa Buguruni Mivinjeni. Kwa kweli tunaangalia sana ile hali inayoendelea pale kwa ile chemba ya maji machafu ambaye ni athiri sana kwa vijana wetu ambao wanaopita, hata kwa watu watembea kwa miguu, kwa sababu ni barabara ya gari, yale maji yakishamwagika yanamwagika kote kwenye barabarani. Leo wamekuja DAWASCO kwa kufanya vile, kwa kweli tunafurahi sana kwa kufanya vile, lakini ile unaofanya sio tatizo, sio solution la kutatua lile tatizo. Yaani ile solution pale ni ile bomba ya chini ambayo ulioweka imeziba, ina mawe makubwa sana. Yaani ili kwa kuondoa tatizo lile, sio kwa kufunika mfuniko kama vile. Yaani kwa kuondoa tatizo lile ni kufukua ile bomba, kuitoa na kuikunguta, alafu airudishie tena, au ikiwezekana aweke bomba mpya kabisa. Lakini tatizo lile unaoweka na kuhakikishia hapa mtangazaji, anapotoka na pale sasa hivi, yani ndani ya dakika 10 mvua ikinyesha, hata mvua kidogo tu, wa dakika 5 dakika 2, ile maji pale yanazibuka tena kama kawaida. Kani kilichofanyika kinakuwa hakuna. Washajitahidi sana, tunashukuru sana DAWASCO, wanakuja sana, wanajitahidi sana kutekeleza lile swala, wanakuja na magari yao makubwa yale ya pressure, kuingiza maji machafu mule, wanayanyonya na kuwarudisha tena, yani kwa kusukuma. Lakini ile hali wakiondoka tu ndani ya dakika 10 ile zoezi inarudi tena vile vile kama kawaida, yani kama haijafanyika kitu. Lakini isipokuwa kwa ushauri kabisa, kwa ushauri wetu ambao sisi ni wakazi wa hapa, zile bomba ni ya kufukuliwa, sio ya kuwekwa tena vile vile. Hii ni ya kufukuliwa na kukung'utwa na kutandikwa tena upya, lakini sio kwa staili ile ambayo anakuja anabadilisha mfuniko tu na kutoa pale. Tatizo haliwezi kukatika ile zaidi hata miaka 10 watakuja hivi hivi, kwa sababu ndani ya mwaka huu tu pekee yake washakuja karibuni mara 30 au mara 50. Hawa hapa wenyewe mashahidi wanajua hao DAWASCO.
Naye mkurugenzi wa huduma za maji taka na mazingira DAWASA Mhandisi Lydia Ndibalema akijibu kuhusu malalamiko hayo amesema suala hilo wanalitambua, lakini kwa upande mwingine limekuwa likisababishwa na wakazi wenyewe wanaoishi eneo hilo, kwani hutupa taka katika chemba hiyo.
Kwa kesi ya Buguruni kama mlivyoshuhudia pale kwenye manhole yetu kulikuwa hakuna mfuniko. Ile chemba ilikuwa haina mfuniko wa maji taka. Kwa hiyo pale kipindi ambacho mvua haijanyesha taka zilikuwa zinatupwa tu. Mtu anaweza akafagia taka zake akaja kumwaga kule. Wengine watu wana tabia wanapika mavyakula, yani wanaona kama shimo tu. Lakini mvua ikinyesha ile ndio inakuwa kama ndio inachagiza kuonesha ile kwamba hapa sasa maji hayatembei. Ni rahisi kujua kwamba haya maji hayatembei yanapoanza kumwagika kwenye ile chemba. Nadhani wengi wanakazi walikuwa wanalalamika maji yanatiririka, lakini chanzo kikubwa wakati ile chemba iko wazi hawakutoa taarifa. Lakini wangekuwa tunawaomba wananchi watusaidie, wanapoona tu mfuniko aidha umekatika kutokana na gari limepita limeuvunja, ila walishike gari kwamba watusaidie. Ni bei ghali sana na nisingependa kutamka thamani yake, kwa sababu nikiweka hapa kila mmoja ataenda kuinyofoa nyofoa kule ilipo. Ndio maana tunakaa kimya, lakini tunajua inauzwa kwa bei ghali sana na huwezi kuipata dakika moja. Hatuna kiwanda kusema litatengeneza ilete, tunaweka order inaletwa. Kwa hiyo kidogo ina ugumu, na kama hivyo unavyoona tumeirudishia pale. Ulinzi uwepo mkubwa kwa wananchi, kwa sababu ile ni mali ya umma na inawasaidia wananchi wengi. Lakini kuliko kulalamika tu maji yanapoanza kumwagika, kutulaumu tu DAWASA peke yake. Hii kitu ni cha watu wote wanufaika. Wewe ambaye unatumia mfumo wetu wa maji taka, hata wewe ambaye utumiki, kwa sababu ikishamwagika ile athari ya maji, yani tunachosema uchafu ule unatapakwa kila mmoja. Kipindupindu kitokea si kwa mtu mmoja, ni kwa watu wote. Akianza kuugua mmoja italeta tatizo kwa mtu mwingine. Ndio maana tunasema mtu taarifu, ukiona mfuniko umeibiwa wewe toa taarifa, tufanye maarifa tuweze kurudishia ili mfumo uendelee kufanya kazi vizuri. Kwa sababu hii inaleta hasara kubwa, si kwa DAWASA peke yake, ni kwa wananchi wote. Kwamba umeona sasa hivi tumeanza kurudishia, tumeanza kujenga, kuweka katika hali ya kawaida, na baada ya hapo tukishamaliza kufanya hivyo tunaanza kusafisha line nzima. Tuna hivyo vifaa, sisi tunao vifaa vya kutoa michanga katika line.
Kwa hiyo hapa baada ya muda tutaleta vile vifaa, ile imeshazibua ile mashine kubwa ya jet. Sasa hivi tunakuja tuna vifaa vingine sasa kwa ajili ya kusafisha line. Wataanza zoezi hilo, inawezekana likachukua wiki nzima kwa ajili ya kutoa michanga line nzima, ili sasa maji yaweze kuingia maji mengi. Haina haja kuongeza bomba kubwa kama nimesikia mwananchi wanasema labda likung'utwe lisafishwe. No, vifaa vipo, tunavyo na watu wapo. Ni swala la kuanza kufanya kazi. Sasa ile unaweka ratiba ya wiki nzima line yote isafishwe ili iweze kupokea maji mengi, hata mvua ikinyesha bado mfumo uweze kufanya kazi. Kawaida unaposema chemba moja na chemba ya pili, tuna urefu wa mita kuanzia mita 30 mpaka kunakuta chemba nyingine. Inategemeana, kuna zingine mpaka mita 60. Kwa hiyo sisi tunavyokadiria hata tukienda umbali wa mita 200 300 tutakuwa tuna amani sana kwamba tuna uhakika wa line, kwa sababu tutaenda tunazimonita, yani tunazifuatilizia zile chemba ambazo ziko chini yake, ili tutazifungua tuangalie mchanga umekuja kwa kiasi gani. Inawezekana line inaendelea kufanya kazi, lakini sisi kujiridhisha, tukisafisha umbali fulani kuanzia mita 100 200, tunakuwa tuna amani kwamba kipande hichi tunaweza tukakaa muda mrefu bila kurudi, kwa sababu wananchi tunasikia wakisafisha leo kesho wanarudi. Sasa sisi tunataka tuwape assurance kwamba tutafisha, tukae at least waone ndani ya miezi miwili mitatu, hata mvua zikirudi tena zingine, kwamba wasiwe na ile adha. Lakini kikubwa unapoona kuna tatizo, basi kuna tatizo. Inawezekana si chemba ya kwake hapa, tatizo likatoka chemba ya 4 ya 5 mbele yake. Yeye inawezekana sijui akasema DAWASA wamesafisha leo, kumbe chemba hii kuisafisha leo, mwingine wa chemba ya 10 anaweza kapata ile athari. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni mashirikiano, ule wa chemba ya 10 naye akipata shida tutaarifu. Sasa sisi kwa sababu tuna program zile kwamba tunaikaga ratiba, line hii tunaisafisha kwa muda gani tunaiacha, kwamba tukisafisha tunawajibika, tunaweza kukaa ndani ya miezi 6 hata mwaka mzima bila kuja kuisafisha. Hatuna sana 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 maeneo ya Mikocheni huku, kwa sababu wingi wa maji umekuwa mwingi sana, maji taka. Sasa hivi kama mnavyofahamu, Dar es Salaam tunapata maji mengi, kwa hiyo kila mmoja ana kiu au anatamani kutumia hii mifumo yetu. Kwa hiyo kwa matumizi hayo unaona hata Ilala sasa hivi tunapokamilisha mifumo, kila mmoja anakuwa na ile hamu, kwa nini nilete gari, kwa nini siunge moja kwa moja DAWASA? Tunaona hata watu wanapokuja kuomba, wengi wanataka kuingia kwenye mfumo wa maji taka, wanaona kama gharama zake ni nafuu, kwa nini alete gari ambalo anachajua labda 300,000 200,000, ni bora akiingiza humu. Kwa wale ambao wana mifumo maeneo yao. Wale ambao bado hawajapata mfumo ni kuwa na subira tu. Nadhani miradi yetu karibuni itaanza kujengwa maeneo yao, basi na wenyewe watakuwa wanufaika. Lakini maeneo sasa hivi korofi tunaweza tukasema yamepungua kwa asilimia kubwa. Nadhani hata wakazi wenyewe wakili, maeneo machache sana ambayo yamebaki ya korofi ambayo labda ni Mikocheni na kwenyewe, kwa sababu ni mfumo ambao watu wameingia wengi kwa wakati mmoja. Sasa hivi tuna kazi ya kubadilisha zile line ndogo tunaweka kubwa, hata Sinza na wenyewe kidogo wakati wetu kwa tunachukua line ndogo, sasa hivi tuna program ya kuzitoa zile ndogo ziwe kubwa, ili maji sasa tuweze kuyachukua maji mengi. Najua wakazi wengi sasa hivi wanapata maji masaa 24. Sasa ile watu wanatumia maji masaa 24, obvious maji taka yatakuwa yanazalishwa ni mengi sana, tofauti na awali kwamba mtu alikuwa anapata kwa mgao. Kwa hiyo kidogo hata uzalishaji wa maji taka ilikuwa ni kidogo, sio mingi. Lakini kwa sasa hivi tunaona ongezeko ni kubwa kwenye maeneo ya makazi ambako kuna mfumo. Kwa hiyo na sisi tunajipanga na tunaenda vizuri, tunaendelea kubadilisha line taratibu taratibu jinsi tunapopata uwezo wa ndani, basi na sisi tunaenda kuondoa ile tatizo. Maeneo mengi makorofi tumeanza kuyaondoa.
Unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publisher, Twitter ni Global Habari.
Wanafunzi wote wa vyuo vya kati na juu nchini, muhula wa masomo sasa umewadia. Mnakumbushwa kukamilisha usajili wenu katika vyuo vyenu ili kupata kadi za bima ya afya ya NHIF. Kadi hizi zitawezesha kupata matibabu mnapokuwa chuoni, wakati wa likizo na wakati wa mafunzo kwa vitendo, yaani field. Mchango kwa mwaka ni shilingi 50,400 tu. Mwanafunzi, kumbuka ni bima ya afya ya NHIF tu ndiyo itakayokuwezesha kupata huduma bora za matibabu popote nchini. Ni rahisi, fika katika ofisi ya mshauri wa wanafunzi, yani Dean of Student wa chuo chako na kukamilisha usajili wako, na kisha utapatiwa utaratibu wa malipo ya mchango wako. Utakapokamilisha hayo, kadi yako utaipata katika ofisi ya Dean. Kwa maswali na maoni, tafadhali tupigie kituo cha huduma kwa wateja 0800110063 bure. Kumbuka, kitabu bila bima ya afya hakipandi. Tangazo hili limeletwa kwako na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, NHIF.